Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja Mataifa, Bwana Antonio Guterres asema Umoja Mataifa na Kofi Annan havitenganishiki. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete azindua kitabu chake na kusema baada ya jando ndio alipata viatu. Na leo ni Kiswahili na mchambuzi wetu Ken Walibora anafafanua methali isemayo kozi halei kuku wawana. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango, ni kusalimu tarehe 21 mwezi Septemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Leo ni siku ya amani duniani ambapo Umoja wa Mataifa umeadhimisha siku hiyo kwa matukio mawili ya kupiga kengele ya amani na kufanya kumbukizi maalum ya katibu mkuu wake wa saba Kofi Annan. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Muziki maalum ukiporomoshwa na wacheza ala wenye umri kuanzia watoto wadogo hadi watu wazima mbele ya kengele maalum ya amani. Miongoni mwa wageni ni Katibu Mkuu Antonio Guterres akiambatana na wajumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa akiwemo mcheza filamu mashuhuri Michael Douglas. Kisha kengele ikagongwa na Katibu Mkuu Guterres katika siku hii ya amani ambayo ametaka kila mtu apaze sauti kwa ajili ya usawa wa kijinsia, jamii jumuishi na atimize wajibu wake. Baadaye katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Bwana Guterres alizungumza mbele ya hadhira akiwemo mjane wa Kofi Annan Bi Nane akisema kuwa
The United Nations and Kofi Annan were inseparable.
Hauwezi kutenganisha Umoja wa Mataifa na Kofi Annan.
It is impossible to say where one ended and the other began.
Ni vigumu kusema mmoja anaishia wapi na mwingine anaanzia wapi. Kwa hiyo tunakuambia leo sio tu karibu, bali karibu nyumbani.
And so, dear Annan family, we say to you today, not only welcome, but welcome home.
akaenda mbali zaidi akimwagia sifa lukuki ikiwemo kutokuwa vuguvugu katika jambo na kuonyesha msimamo akisema kuwa.
Kofi Annan called the United Nations the last best hope of humanity.
Kofi Annan aliuita Umoja wa Mataifa tumaini bora la mwisho la ubinadamu.
He burned with the flame of human rights, dignity, and justice.
Aliangaza na mwenge wa haki za binadamu, utu na haki.
We shall miss him every day.
Tunamkumbuka kila siku, lakini tunaahidi hapa ambapo ni nyumbani kwake pendwa kuwa tutasongesha mwenge wake sasa na siku zote.
But we vow here in the heart of his beloved home that we will carry forward his torch now and forevermore.
Kufuatia kutiwa saini kwa mkataba wa amani ulioboreshwa huko Sudani Kusini kati ya mahasimu wawili, Rais Salva Kiir na makamu wake wa zamani Riek Machar, jopo la wataalamu limekutana huko chuo kikuu cha Juba kujadili kile kinachopaswa kufanyika ili kutekeleza mkakati huo, huku wanachuo nao wakiwa na mtazamo wao. John Kibego na taarifa kamili.
Kwa idadi kubwa ya vijana waliokuwa kwenye hadhira ya mjadala huo, ujumbe huo wa makubaliano ya amani ulikuwa ni hakikisho, lakini fursa ya kufikia matarajio na ndoto zao vimesalia mikononi mwa wengine kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe, kuaminiana na kutekeleza mkataba huo. Miongoni mwa vijana hao ni Francis John, mwanafunzi wa masuala ya fedha uhasibu katika chuo kikuu cha Juba, ambaye amesema mkataba huo hamsumbui kwa kuwa si mara ya kwanza kufanyika.
South Sudan has been in conflict for several years.
Sudani Kusini imekuwa katika mizozo kwa kipindi cha miaka 21.
21 years, they did not enjoy this peace. How are they going to enjoy this peace if people if they can able to come together, those of oppositions, those in government, and all the citizens, let them come together and then fight for the development of this country.
Hawakufurahia amani hii. Ni vipi watafurahia amani hii ikiwa wanaweza kukaa pamoja, wale wa upinzani na wa serikali pamoja na wananchi wote, acha wakae pamoja na wapiganie maendeleo ya taifa hili. Lakini bila watu hao kuwa pamoja na kuachana na maslahi yao, tunaweza kupata amani, lakini bila hiyo itakuwa ngumu.
But without all these people come together and then avoiding their own interests, let them change other people's interests so that they will achieve this peace. But without all those things, it's very hard.
Kwa upande wake, Nyuol Jastikiak, mwenyekiti wa tume ya haki za binadamu nchini Sudani Kusini, amesema.
I think it's up to the people of South Sudan to own this agreement.
Nadhani ni chaguo la watu wa Sudan Kusini kukubali mkataba huo, hata ukiwa mbaya vipi.
As bad as it might be, as crooked as it is, let's look for ways that we can straighten those flaws
Ebu na tutafute njia ambazo zinaweza kutumiwa kuweza kuunyoosha.
that are mapping out agreement itself.
Naamini kuwa tuna uwezo wa kufanya hivyo.
I do believe and I do trust that we have the ability to do that.
Kilichobaki ni vipi tutakuwa pamoja na tena ni lini, na kuweza kuwa na jambo moja la pamoja la kupeleka mbele.
The only thing that's left is how then we come together and actually have that common agenda pushing forward.
Punde ni neno la wiki, na leo inachambuliwa methali ya kozi halei kuku wa wanaye. Usibanduke.
Come from different corners of the world. At times, there are competing interests among us. At others, there is even open conflict. And that is exactly why we need the United Nations.
Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York. Na mimi ni Siraj Kalyango, tunasonga mbele. Kwa mara ya kwanza nilivaa viatu baada ya kutoka jandoni. Ni kauli ya Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete aliyotoa wakati akizindua kilichomo kwenye kitabu chake Safari Yangu kutoka mwanafunzi aliyekwenda shule peku hadi uraisi, kitabu kinachozinduliwa hivi karibuni. Assumpta Massoi na taarifa zaidi.
What I have been doing is part and parcel of the history.
Katika moja ya kumbi za chuo kikuu cha New York mjini New York, Marekani, Dr. Jakaya Kikwete akisimulia hadhara iliyohudhuria tukio lake la kusoma kwa mara ya kwanza kitabu cha simulizi ya maisha yake kuanzia utotoni hadi uraisi.
I've been chairman of our ruling party. I've worked in the party.
Dr. Kikwete alisimulia kwa lugha ya Kiingereza akieleza majukumu yake ya kisiasa, jeshini na pia serikalini, na ndipo aliulizwa na Arnold Kayanda wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa sababu ya kupatia kitabu chake jina la Safari Yangu kutoka mwanafunzi mtembea peku hadi uraisi.
Nilipata viatu nilipotoka jandoni raba, nilikwenda nazo shule. Nilipokwenda shule mwalimu akaniambia hivi, kesho usije na viatu, kila mtu hana viatu hapa.
Na vipi basi aliweza kukabili changamoto hizo hadi kuwa rais wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 hadi 2015?
Kitu muhimu tu, wazazi wawasaidie watoto wao kusoma, watoto waweke bidii kwenye masomo yao, waache mambo mengine, tutafanikiwa tu.
Dr. Kikwete ambaye sasa ni mjumbe wa majopo ya ngazi ya juu ya Umoja wa Mataifa, ikiwemo lile la kusaka fedha kwa ajili ya kufadhili elimu na pia masuala ya lishe, amesema kitabu chake ingawa kimeandaliwa kwa lugha ya Kiingereza, tayari mchakato wa kukitafsiri kwa lugha ya Kiswahili unaendelea.
Na sasa ni wakati wa Kiswahili. Mchambuzi wetu Ken Walibora, mwanariwaya na mwanachama wa chama cha Kiswahili cha kitaifa nchini Kenya, anafafanua methali isemayo kozi halei kuku wa wana.
Kozi ni aina ya ndege ambaye yuko katika jamii ya mwewe na ana mazoea ya kushika vifaranga vya kuku na kuvila na vile vile hula wanyama wadogo wadogo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huwezi kumwachia huyo kozi anayekula vifaranga kuku ambaye ana vifaranga, yani kuku wa wana, atawala wale watoto wa kuku. Kwa hiyo methali hii inatumika kumaanisha kwamba kama mtu haaminiki, ana sifa za kupunja watu ama kuwaibia, basi mtu huyo hapaswi kuachiwa amana, ataiharibu ile amana badala ya kuitunza. Au kwa maana nyingine, hatutaki kuwapa maadui zetu nafasi za kutuangamiza. Inabidi tuwe na tahadhari tunapokumbana na watu ambao hawaaminiki.
Naam, kufikia hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango nikisema kwaheri kutoka New York.